Mafaili ya Jeffrey Epstein. Mkisikia mafaili ya Jeffrey Epstein mnadhani ni kitu gani? Files za Jeffrey Epstein ni documents, emails, sijui traveling arrangements, sijui documents zozote ambazo zilikuwa zimekusanywa nyumbani kwa Jeffrey Epstein wakati anakamatwa kwenda kufungwa na kufunguliwa kesi kabla ya kufariki kwake mwaka 2019. Hizi documents zinashikiliwa na Department of Justice na pia FBI pia wana access nazo, ambazo zinatumika kusolve kesi ambayo bado inaendelea ya yule girlfriend wake na Jeffrey Epstein. Mnakumbuka niliwaambia kwamba kuna girlfriend wa Jeffrey Epstein ambaye alikuwa anaitwa Ghislaine, ambaye pia alikuwa anahusika kwa ukubwa sana kwenye kumtafutia hawa wasichana ambao inasemekana Jeffrey Epstein alikuwa anafanya nao vitendo vya kingono. Kuna muswada wa sheria ambao ulipitishwa nchini Marekani ili haya mafaili ya Epstein yawe released, kwa sababu pia yanatakiwa kutumika kwenye mambo mbalimbali, na kumekuwa kuna discussion kubwa, wananchi wakiwa wanataka hizo files ziwe released. Na mara ya kwanza ilikuwa ni specifically kwa sababu ya Donald Trump, uhusiano wake yeye na Jeffrey Epstein. Watu walikuwa wanataka kuona kwamba okay, kuna kitu gani ambacho Trump amekifanya ili waweze kukitumia kumuimpeach, kumtoa madarakani kama rais wa Marekani. Lakini baada ya haya mafaili kuwa released, sasa tumeanza kuona na majina mengine, watu kama kina Bill Gates wanaonekana kwenye hizi document. Na Bill Gates specifically kwenye hizi document ameonekana kwenye emails. Sawa, kulikuwa kuna exchange kati ya Jeffrey Epstein na Bill Gates. Kwanza Bill Gates na Jeffrey Epstein wamekutana mwaka 2011, na hiyo ni baada ya Jeffrey Epstein kukamatwa mara ya kwanza kama sex offender pale alipokuwa kule Palm Beach. Unakumbuka niliwasimulia kwamba kabla ya yeye kuja kukamatwa tena na kuja kufungwa gerezani mpaka kufariki mwaka 2019, before hapo Jeffrey Epstein alikamatwa mwaka kama nadhani mwaka 2008 hivi. Alivyokamatwa ili kujibu mashtaka mambo ya sex offense na nini. Pale baada ya kutoka ndiyo Bill Gates na Jeffrey Epstein walivyoanza uhusiano. Lakini tukumbuke kwamba Jeffrey Epstein ni mtu ambaye alikuwa yuko very kimkakati. Mara ya kwanza Jeffrey Epstein alikuwa ni mtu ambaye hayupo hata kwenye career ya mambo ya finance. Alikuwa sio mtu tajiri kama vile ambavyo ukisikia Jeffrey Epstein ni tajiri, ana own vitu gani, unaelewa kwamba huyu ni mtu ni tajiri. Kwa hivyo Jeffrey Epstein amejaribu mara kwa mara kutengeneza mahusiano na watu wakubwa ili kujiweka kwenye position ya yeye kupata maybe benefits au kupata vitu vingine. Sasa basi tunaenda kuzidiscuss hizi emails in detail kidogo. Email za kwanza zinaonekana kwamba ni Jeffrey Epstein alikuwa anajitumia yeye kwenda kwake yeye mwenyewe. Unajua kama ile WhatsApp unajitumiaga wewe kitu mwenyewe unataka uwe nacho ya? Lakini hii email specifically ilikuwa inamwongelea Bill Gates, ambayo ilikuwa inaonekana kwamba sio mtu ambaye ni Jeffrey Epstein ndo anayeongelea kwenye hiyo email, inaonekana ni mtu mwingine ambaye anajaribu kuexpress feelings zake kutokana na alichomfanyia Bill Gates. Huyo mtu inaonekana kwamba alikuwa anaelezea anataka kuacha kazi kwa Bill Gates kwa sababu Bill Gates inaonekana kwamba alikuwa hamfanyii favor, lakini pia vile vile huyo mtu alikuwa anamsaidia Bill Gates kutafuta dawa ambazo alikuwa anampa Melinda Gates ambayo ndiye ex-wife wa Bill Gates ili asipate magonjwa ya kingono. Asipate magonjwa ya kingono kwa sababu Bill Gates yeye at that time alikuwa ana deal na Russian women. Russian women ambao nadhani ni escort ambao walikuwa wamempa STD. Kwa hiyo akawa anaogopa kwamba ile STD, ule ugonjwa wa kingono amepata yeye, akirudi nyumbani akilala na mke wake Melinda Gates na yeye anampa. Kwa hiyo akajaribu kuzungumza na mtu ambaye inaonekana ni wa karibu yake kwamba anunue dawa awe anampa Melinda Gates kisirisiri, asijue, ili asijue pia kama aliambukizwa STD na aponee juu kwa juu. Kwa hiyo hiyo email ilikuwa ina express iko kitu, ilikuwa ina express pia Bill Gates alikuwa analala na wake za watu as well, na pia ndipo pia alipopatia STDs. In response ya hii email, Melinda Gates alifanyiwa interview na akaulizwa hili swali. Akaulizwa unajisikiaje kwamba ex-husband wako, by the way Melinda Gates na Bill Gates walishaachana, we remember that. Kwa hiyo akaulizwa ex-husband wako ukisikia anaongelewa vitu kama hivi, hizi emails kama hizi, unajisikiaje? Kuna statement huyu mama aliongea ambayo at some point it made me prove kwamba kweli Bill Gates alikuwa anafanya hivi vitendo akiwa anashirikiana na Jeffrey Epstein. Epstein anawapa mchongo, you know you can do this, anawapa space, anawapa platform, anawatafutia hivi vibinti, anawatafutia hawa wanawake in exchange maybe ili Jeffrey Epstein aweze kupata position fulani kwenye society. Melinda Gates akashare kwamba iko kitu kimemuuma sana, na anasema uhusiano kati ya Jeffrey Epstein na Bill Gates ndio kitu ambacho kilipelekea wao wawili kuachana, Melinda Gates na Bill Gates. Japokuwa hakwenda kiundani zaidi ni kwa sababu gani, lakini alionyesha kuwa yuko concerned, ameumia na aka acknowledge kwamba uhusiano kati ya Jeffrey Epstein na Bill Gates ndo umewaachanisha wao. And then baada kama ya siku moja ya siku mbili, Bill Gates naye alifanyiwa interview. Bill Gates akawa anajaribu kukimbia ukweli kwamba yeye hakuwahi, ni kweli amespend time na Jeffrey Epstein na ni sio kitu ambacho anafurahia, lakini pia vile vile ni sio kwamba ameshawahi kwenda kwenye island, kwenye kile kisiwa cha Jeffrey Epstein ambapo mambo yote yalikuwa yanafanyika. Tukumbuke guys, hizi court document haziprove kwamba huyu Bill Gates alishiriki kwenye hivyo vitendo na hao watoto wadogo wakiwa huko kwenye private island au kwenye nyumba yoyote au kwenye msaada wowote wa Jeffrey Epstein. Hapa tunazitumia hizi kuconnect dots, kutufanya moja jumlisha moja is equal to mbili. Hakuna kitu ambacho kiko specific kwenye hizi documents ambazo zinaonesha directly yes you did it. Ukiachana na hizo emails, kuna emails zingine ambazo zilikuwa ni between Jeffrey Epstein na wanasayansi. Hawa ni ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye scientific taasisi ambazo zinahusikana na mambo ya science na vitu kama hivyo, na inaonekana multiple times, zaidi ya mara moja, Jeffrey Epstein alifanya transaction ya pesa kuwapa hela kwenye huyo mwanasayansi, na hapa walikuwa wanajaribu kufanya, kuna mwingine alimapproach akawa anamwambia kwamba anataka kufanya research ya kuhusiana na mambo ya sexual. Kwa hiyo wakawa wanahisi kwamba Jeffrey Epstein ni mtu sahihi kufund hiyo research, na inavyoonekana Jeffrey Epstein alikuwa anazitoa hizi hela. Kwa hiyo narudi pale pale kwenye point yangu kwamba Jeffrey Epstein alikuwa anatoa hizi hela zote, anajaribu kufund hivi vyote kwa sababu alikuwa anajaribu kutafuta a social status kwenye jamii. Tukumbuke alipotokea, tukumbuke anajaribu kutengeneza connection na watu gani ili aweze kupitia vitu gani. Jeffrey Epstein ni sex offender ambaye tayari alikuwa ameshashtakiwa, lakini bado alirudi uraiani na maisha yakaendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo connection ambazo alikuwa nazo. Ukiachana na Jeffrey Epstein kuwa na ushirikiano au sijui nini na kina Bill Gates, sijui kina Trump, kuna watu wengine kama kina Naomi Campbell. Hii bado ni kama theory, kama conspiracy, japokuwa kuna mtu mwingine pia aliiongelea. Inavyosemekana kwamba Naomi Campbell yule ambayo tunamuona, lakini pia Naomi Campbell huyo huyo alikuwa ni shosti sana wa P Diddy, ni shosti mpaka kesho wa P Diddy. Inavyosemekana kwamba Naomi alikuwa anawatafuta hao wadada, anawapeleka kule, anawauza. Mnamkumbuka Elsa Majimbo, yule ambaye ni content creator kutoka Kenya, mkamuona maisha yake yakachange, mara akaanza ku hang out na kina Naomi Campbell, akaenda nchini Marekani, opportunities here and there. Kuna siku Elsa Majimbo alitengeneza video na akatengeneza disclaimer kwamba yeye na mahusiano na Naomi Campbell yamekufa kwa sababu Naomi Campbell alikuwa anajaribu kumuuza kwa watu wazima, watu wakubwa. Alienda in detail kidogo, lakini not so much in detail. Haya mafaili ya Jeffrey Epstein yamefanya mpaka kuna watu wengine wanakosa kazi. Kwa mfano, aliyekuwa bosi wa DP World ambao tunajua ndo wanaongoza bandari ya Tanzania, imebidi atoke kwenye cheo chake kwa sababu yuko amehusishwa kwenye mafaili ya Jeffrey Epstein. Imeonekana kwenye email hizi, again ni emails, email exchange kati ya Jeffrey Epstein na huyu bosi ambaye ni wa DP World, wakiwa wana exchange kwamba huyu bosi anamwambia kwamba nitakuja siku fulani, nitakuja kutembelea, lakini kuna email moja ambayo imefanya, nadhani ndo kitu ambacho kimemfanya atoke kwenye hiyo position yake. Inaonekana yeye bosi wa DP World alimtumia Jeffrey Epstein video ya torturing. Sijui torturing ya nini, lakini kwenye email na nitaonesha hapa, kwenye email imeandikwa kwamba "I liked the torturing video. I like the torturing video." Kwa hiyo tunavyojua na vitu vyote vilivyokuwa anafanya Jeffrey Epstein na stories zote na documentary zote ambazo victims wote ambao wameelezea kwenye documentary, technically unaweza ukasema kwamba huyu mtu, huyu bosi wa DP World inawezekana alikuwa anafanya vitendo vya kuwatocha wanawake na akamtumia Jeffrey Epstein na Epstein akawa amevipenda. Kwa hiyo hii lazima iende ika-affect watu wengi kwenye position zao za kazi, kwa sababu tayari unahusishwa na sex offender, tayari unahusishwa na mtu ambaye anaweza akakuharibia career, anaweza akaharibu brand ya kampuni yako. So at the end of the day, naombeni tukumbuke kwamba hizi bado ni pieces of evidences, sio kwamba ni huyu kwamba huyu mtu kafanya. Kwa hiyo we will bring more updates files zikiendelea kutoka, na hapa tukumbuke kwamba kwenye hizi files vitu vingi sana vinazibwa kwa sababu ya usalama wa victims, lakini pia vile vile lazima kama mahakama iruhusu kwamba okay, hiki kitu kionekane kama kina hakiwezi kuleta madhara kwa mtu yoyote. Kwa hiyo until next time, sit here, I'll give you an update.